Siku ya Mwananchi tarehe 22 ya mwezi huu. Ukisikia hili neno la kilele cha siku ya Mwananchi, unakumbuka vitu gani hasa ukiwa pale Yanga?
Sisi tulijaribu kuiandaa, kuipanga. Tulikuwa na wazo hilo kwamba tutengeneze kitu kama hicho, na bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kwa sababu tulikuwa hatuna watu wa kupanga zaidi, lakini tulisha organize, na nakumbuka timu ambayo tulikuwa tumeiorganize ilikuwa timu ya Gor Mahia kutoka Kenya ambayo ilikuwa waje tucheze hapa. Tulikuwa tunajaribu kutafuta tuangalie tarehe ipi ambayo inakuwa very convenient watu waweze kuja, kwa sababu ligi yenyewe nayo ilikuwa inachelewa kumalizika na inawahi kuanza, kwa hiyo muda ulikuwa haupo. Lakini tulikuwa na hili wazo hata kutoka mimi niko katibu, na tulishindwa kuikamilisha kwa sababu hatukuwa na watu wa kuplan zaidi, lakini idea tulikuwa nayo.
Idea hiyo ya kuanzisha na wakati huo sasa mkiwa mnapanga hizo idea za kucheza dhidi ya Gor Mahia, malengo ambayo mlikuwa mnayakusudia ni yapi kuelekea siku ya kilele cha Mwananchi?
Ya, ilikuwa kama kutambulisha jezi, malengo yalikuwa kutambulisha wachezaji, kuiona timu ikiwa imeshajiandaa vizuri. Na kitu kimoja labda nitoe angalizo kwa labda kwa Yanga, wanapokuwa wanaanza pre-season hawapaswi kuanza na michezo migumu ya kuweza kupima wachezaji wao ama kuwapa mazoezi wachezaji wao, kwa sababu wanapocheza katika level ya kutokuwa na msingi mzuri wa fitness wanaweza kujikuta watakuwa na injuries wengi. Kwa hiyo matokeo yake wachezaji wazuri watawakosa kwa sababu tu wamekuwa na msingi mbovu wa fitness. Kwa hiyo kuwa na mechi za karibu, kwa mfano kama hata mechi ya juzi ya na Malawi wametoka sare si bila bila kule, lakini pia inaweza kuleta shida katika injuries. Kama nakumbuka hata mchezaji mmoja dogo yule mmoja Dennis Nkane aliumia nafikiri kule, alianguka, ndio vitu kama vile. Sasa unatoka kwenye pre-season, wenzetu pre-season ni kipindi ambacho unapumzika, total rest. Ndio maana utakuta wachezaji wengine wanakuja Ngorongoro kuja kuenjoy, wanapumzika tu, alafu wakishamaliza wiki mbili wanarudi tena wanaanza pre-season, wanaanza upya kwenye mashindano, basi wanakuwa na consistency performance na fitness level yao inakuwa iko sawa.
Kwa maana hiyo kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs siku ya kilele cha Mwananchi pale ni kipimo ambacho kimezidi ile pale.
Yani kwa sababu pre-season yenyewe haijakaa vizuri, hawajakaa muda mrefu, nadhani watakuwa wana kama wiki moja hivi ya kufanya pre-season. Umeona? Kwa hiyo sasa bado timu bado mpya, bado ngeni, wachezaji wamekuja wanataka kufanya mazoezi ya pamoja, waanze na mechi zile nyepesi nyepesi, wapate confidence, ndio waingie na confidence ya kutosha. Lakini sasa ukishaingia hapo na timu kama hizo Kaizer Chiefs na ambazo ziko kwenye level ya juu, mkishaanza kupoteza au kutoka sare, basi hata ligi nayo mnaweza mkaanza vibaya, kwa sababu watu watakuwa na lose confidence na hawako fit, kwa sababu fitness time ile wanakuwa hawajaipata vizuri.
Baada ya michezo hiyo ya siku ya kilele cha Mwananchi itafuata michezo ya Ngao ya Jamii ambayo Young Africans atakwenda kucheza dhidi ya Azam FC pale Tanga. Maandalizi ambayo anafanya lakini pia kuelekea mechi hiyo dhidi ya Kaizer Chiefs, alafu anakwenda kukutana na Azam FC ndio ligi ianze. Hii pia unaionaje?
Ndio ninachokisema hapo kwamba mechi zote ni ngumu. Ukija Kaizer Chiefs pamoja mechi ya kirafiki, lakini katika level ya juu.
Ya juu sana.
Na kwa mimi binafsi kama mimi, kwa taaluma yangu na elimu yangu ya mpira, ni kwamba ilitakiwa kwa mfano timu ndogo, kwa mfano ndogo ndogo hizi, labda unaweza kucheza na Cosmo na nani, unacheza nazo, alafu baadaye ushapata mazoezi ya kutosha tena ndio unakuja level nyingine za juu, unacheza na timu za Premier League, alafu sasa unapokuja karibu na mashindano sasa ndio unakuja kucheza na timu kama Kaizer Chiefs na hizo Azam, kwa sababu mechi ya Kaizer Chiefs haitakuwa rahisi, lazima itakuwa mechi ya ushindani. Mechi ya Azam ya mashindano, na kama endapo atashinda atacheza finali. Kwa hiyo mechi mbili hapa za kutumia nguvu. Sasa kama mchezaji hana fitness ya kutosha, matokeo yake anaweza kaumia, season nzima amekaa pembeni.
Amekaa pembeni. Mimi kocha, nadhani tumezungumza mengi sana siku ya leo na nimefurahi la mwisho la kumaliza nalo. Kocha Juma Mgunda unamfahamu akiwa anaifundisha klabu ya Coastal Union, lakini akitumikia klabu ya Simba, kwa vitu ambavyo amevifanya pale, Neno moja kwa kocha Juma.
Ya kocha Mgunda ni kijana wangu ambaye amepitia kwenye mikono yangu kwa maana ya coaching yake ya intermediate imetoka mimi ndio nimempa training Tanga pale, na wengine wengi kina vijana wengi waliojifunza pale wamejifunza na hiyo mimi ndio nilikuwa instructor. Tumecheza naye kwa kidogo kipindi fulani kidogo, ingawa yeye bado junior kwangu, lakini wakati tunacheza naye sisi tulikuwa tunamalizia malizia, wao ndio wanachipukia. Kwa hiyo ni kijana ambaye namfahamu vizuri sana, na mimi niseme kwamba ameingia Simba na watu hawakuwa na matarajio kama angeweza kufanya vizuri ya, lakini ameweza kuonesha kwamba anaweza na haikukuwa na sababu ya kumtafuta labda kocha mwingine wa kigeni kumleta, kwa sababu yeye alikuwa anafanya vizuri. Pengine angekuwa hafanyi vizuri ndio angetafuta mtu mwingine wa kuweza kumletea, lakini sema Juma amefanya vizuri na amekuwa kocha ambaye ameonyesha kwamba anaweza kati ya makocha wazawa ni wanaweza kawa ni tegemeo kubwa sana kwenye taifa hili hapo baadaye. Yeah.
Sawa, asante sana kocha, mpaka wakati mwingine tena.
Nashukuru sana, karibuni tena kwa mara nyingine.
Takaribia.
Hamna taabu, asante.
Naam, huyo ni kocha Charles Boniface Mkwasa. Nimezungumza naye mengi kweli kweli, ameelezea wakati huo akiwa kiongozi, lakini pia kwenye ngazi ya ukocha na mambo mengine mengi ambayo yanamuhusu. Tumepiga stori nyingi ikiwemo stori za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa, kila mwana michezo akiwa anazizungumzia na yeye ametoa maoni yake hapo. Mimi naitwa Latifa, aliye nyuma kamera hapo ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sitaondoka hivi hivi, nikwambie habari za benki ya NBC. Mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara anakuambia shinda mechi zako kiurahisi, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya huduma bora kwa wateja wake. Unataka kujua namna bora ambavyo unaweza kushinda mechi zako kiurahisi, tembelea tawi lolote la benki ya NBC. Lakini pia chuo cha utangazaji cha Ujiji Broadcasting Academy kinapatikana pale Kigoma mjini. Fomu zinapatikana chuoni, fika hapo jengo la shirika la nyumba la NHC kwa ajili ya kupata fomu hizo, ghorofa ya 3 pale Kigoma mjini. Lakini pia Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi. Jezi za Yanga tayari ziko pale, nenda ukajinunulie jezi na vitu vingine ambavyo vinakwenda na wakati. Mpaka wakati mwingine tena, sina la ziada.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyosho huyu.
kili. Panda juu. Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.